Rais binafsi alikuwa na encourage, unajua psychological support ilikuwepo. Lakini pia hata nilipohitaji kwamba kuna vitu nahitaji moja mbili tatu, labda afya yangu haijakaa sawa, they were there to provide and kila kitu ilikuwa sawa. That's the support I got.
Na tumeweza kuona kuna ushirikiano mkubwa sana kutoka serikali ya wanafunzi mpaka kufikia hatua ile kwamba kijana ikifika hali yake haiko sawa, alafu kura zinaendelea kupigwa, basi walihakikisha vyema kwamba hali inakangamaa na kuendelea katika zile harakati za kuhakikisha mpaka tuzo inarudi hapa hapa. Rais, cha kwanza niseme pongezi za dhati sana kuweza kumfanikisha kijana kuchukua tuzo.
Shukrani sana.
Na tunapenda kujua machache sana kuhusiana na tabia ya kijana wetu hapa. Ukiachana na tuzo aliyoichukua, lakini je, chuo kinajivunia nini kuwepo kwake?
Kwanza tunajivunia kuwa naye kiukweli, kwa sababu pamoja kwamba ni rais wa serikali ya wanafunzi, lakini ni sio tu kwamba ni kiongozi wake, ila ni mtu ambaye ni rafiki, na sio mimi tu, ni rafiki kwa kila mtu. Ni mtu ambaye ni fani muda wote, anapenda mfurahi, mcheke, yani afu muda wote unapomkuta ni mtu fulani hivi ambaye anapenda kuimba. Ukimkuta si darasani huko utamkuta tu anaimba. So ni mtu ambaye ndio maana tulimamini na tulikuwa na matumaini makubwa sana kwake, na ndio maana tulikuwa tunapambana bwana, tunahimiza wenzetu wapige kura hivyo, na tukahimizana, na hata yani so far tunajivunia naye. Yani hana tabia mbaya, ni mtu fulani ni mpole na mnyenyekevu kama mnavyomuona.
Sasa ukiachana na yeye, naamini kwamba chuo chako kina vipaji vingi sana ukiachana na gospel peke yake. Na una malengo gani na hawa watu wenye design hii katika chuo chako?
Malengo kama rais wa serikali ya wanafunzi, malengo ni mengi na vipaji vipo vingi hapa chuoni. Sio tu mwimbaji wa gospel, kuna actors, kuna dancers, kuna vipaji mbalimbali. Na kwa kadri ambavyo ninayo hayo mamlaka nayo madaraka, nitapambana kuhakikisha wanapiga hatua moja kwenda mbele, kama tulivyoona mshiriki aliyeshiriki David Kuzenza hapo alivyo, kwa sababu ni hatua moja maishani mwake. Kwa hiyo sio tu kwamba amepata tuzo, bali pia kuna watu wamefahamiana nao, kwa hiyo amejenga jina pia. Kwa hiyo nitajaribu kuhakikisha kwamba kila mmoja mwenye kipaji nitapambana ili aonekane. Na niwaahidi tena kama Uni Awards, kwa jinsi mlivyotuonyesha ushirikiano, mwakani tutaleta washiriki wengi zaidi.
Shukrani sana. Sasa Kuzenza, unajua wewe ndo tukio lako linakuhusu, unaona maana maswali mengi sana. Kuzenza, unaisaidia vipi jamii kupitia tuzo yako ukiachana na wanafunzi ambao wanakuzunguka? Tunaamini kwamba gospel haipo vyuoni peke yake, ipo katika jamii pia, lakini pia gospel inategemewa sana katika nchi yetu, na maanisha kuna wanamuziki wakubwa sana kupitia hiyo gospel ambao wanategemewa kuja kuingiza income katika nchi yetu. Wewe una malengo gani na nchi yetu kupitia kipaji chako?
Kitu cha kwanza, unajua they say kitu kizuri kinaonekana asubuhi. Biblia inasema kwamba enendeni mkaihubiri injili kwa watu wote, unaona. Sasa mimi kupitia tuzo hii nitakuwa na uwezo wa kuandaa vitu kama matamasha, kama ibada ambazo zitasaidia kwanza mtu kumjua Mungu kiukaribu, lakini pia kumuhimiza mtu kufanya kazi kama Biblia inavyosema kwamba asiyefanya kazi na asile, unaona. Kuna injili za namna hiyo ambazo ndo tunazozihitaji kwa nyakati hizi, unaona. Ni wito ambao vijana tunatakiwa kuamka sasa, na kupitia tuzo hii nitaweza kufanya vitu vikubwa kama hivyo. Yeah.
Unasomea kozi gani?
Nasoma bachelor's degree in business administration.
Administration.
Yeah.
Itawiana vipi na kipaji chako?
Degree ninayosoma na specialize kwenye mambo ya human resource management, unaona. Ambako huko ni ina deal moja kwa moja na watu, unaona. Kwa hiyo course ninayosoma na gospel ninayofanya inanipa ukaribu na watu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo nitakuwa ni mwepesi kujua tabia za watu ili niweze kujua nafanya nini sasa ili kuweza kubadili pale ambapo pamebomoka. Yeah.
Okay, sasa mpenzi mtazamaji wa Uni Media TZ, hapa ilikuwa ni exclusive interview na Best Gospel Artist. Kushoto kwangu ni Kuzenza ambaye ndo alishiriki katika Best Gospel Artist miongoni mwa watu 7, basi yule mmoja ambaye alikuwa anatafutwa the best one, huyu hapa ndo the best. Lakini kulia kwangu nipo na rais ambaye anatokea chuo hiki hapa cha
The United African University of Tanzania.
UATSO. Si ndio? Hiyo ndio serikali ya wanafunzi inaitwa hivyo.
Yeah. Yes.
UATSO, hii ndio serikali ya wanafunzi. Nipo na president, rais. Tumalize malize kwa kusema kwa machache kuhusiana na wanafunzi wenye vipaji, hata kama wapo katika chuo chako, hususan vijana kiujumla. Una maneno gani ya kuambia wenye vipaji?
Tunajua kwamba tuna elimu lakini kipaji pia kinakusaidia. Kwa sababu always tunaamini kwamba sio tu elimu ambayo inaweza ikakusaidia ukafanikiwa katika maisha, bali kipaji chako kinaweza ikawa njia mojawapo ya kufanikiwa katika maisha. Hivyo mimi napenda kuwatia moyo wanafunzi wote wenye vipaji. Sio tu kwamba tupoteze sana muda wetu au tutumie sana muda wetu kwenye mambo ya darasani academically, no. Bali kwa mtu ambaye unajifahamu una kipaji, ni vizuri ukatumia nguvu zako pia kufanya mazoezi, kwa sababu you never know, kuna kesho, kuna kesho kutwa. Good example ni msanii Nikki wa Pili. Ni holders wa master's degree, lakini tunaona alikuwa anafanya nini? Ana mebase kwenye usanii. So mwisho wa siku kwamba hizi extra curriculum activities kama vipaji na michezo mbalimbali ni vitu ambavyo inaweza ikawa ni njia mojawapo ya mtu kutoka, sio tu utegemee elimu. Yeah, kwa napenda kuwafariji na kuwatia moyo wote ambao wana vipaji waendelee kuvitumia, vinaweza ikawa sababu ya wao kufanikiwa katika maisha.
Mimi nataka nikuulize swali la kizushi mheshimiwa. Uongozi ni kipaji?
Uongozi sio kipaji, kwa sababu kuna kitu kinaitwa leadership skills, na hatuwezi kusema ni kipaji kwa sababu unaweza ukawa na kipaji ila kama usipokifanyia mazoezi hicho kipaji chako, still unaweza usiwe kiongozi.
Kwa nini? Kwa kila mtu ana uwezo kwa kiongozi.
Kila mmoja ana uwezo wa kuwa kiongozi.
Kweli?
Of course. All we are born leaders. Ndio maana unaweza asiweze kuongoza namba kubwa ya watu, lakini anaweza kumuongoza mdogo wake. So it depends on numbers of whom you are leading.
Ndio ule msemo tunasema kila binadamu ni mtawala.
Of course. Inategemea unamtawala nani.
Bwana, kuna msemo unasema kwamba kwa watu wa gospel hapa wanaelewa, binadamu walishushwa duniani kwa ajili ya kuja kuitawala dunia. Haimaanishi kwamba aliyotumwa kuja kuitawala dunia alikuwa ni Adamu peke yake, hapana. Kama wewe ni binadamu upo ndani ya dunia, basi kujua una utawala wako. Upo sehemu fulani umefeli, kai kujua kuna sehemu ukienda utakuwa wa kwanza kivyovyote. Kwa jinsi nilivyomuelewa mheshimiwa ama president wa chuo hiki hapa cha U U U A U A U T, si ndio eh? Kidogo ni chuo ambacho hakina miaka mingi sana kama mlivyoweza kuiona historia yake, lakini Uni Media au University Media tumeweza kufika mahali hapa kuhakikisha kwamba chuo hiki kinafahamika, lakini pia vipaji tunavishika mpaka kufikia ile hatima yake inapotakiwa. Mimi wananiita Kodriz na nilikuwa katika exclusive interview na Kuzenza ambaye alikuwa best gospel artist. Tunaweza kuona kwamba mengi amepitia mpaka ameweza kuchukua tuzo yake, lakini mpaka kufika hapo na mengi amewaahidi watu wake wa karibu, lakini jamii pia kiujumla. Kama wewe una maoni ama umeguswa na kitu chochote kupitia Kuzenza, unaweza kutucheki hapo chini kwa kucomment chochote kupitia page yetu, lakini pia Instagram tunafahamika kama Uni Media TZ, unaweza kutupata kote kote. Lakini bila kusahau page yetu basi inafahamika kama Uni Media Uni Awards _TZ, unaweza kutupata hapo kama ilivyo ada. Lakini nyuma ya kamera Motion Killer. Mimi wamezoea kuniita Kodriz na nimekuwa mara nyingi sana nikuletea exclusive interview katika YouTube channel yetu ambayo inafahamika kama Uni Media. Tupo na Kuzenza. Kuzenza, kwa kumalizia malizia, basi unaweza kutoa maoni machache kwa watu ambao wanakutazama, hususan ni vijana, lakini pia utatoa na maneno machache kwa wazazi ambao wanakutazama hususan katika kipaji. Unawashauri nini wazazi, lakini pia unawashauri nini vijana?
Okay, naanza na vijana. Biblia inasema kwamba vijana tunaandikiwa kwa sababu tuna nguvu, unaona? Kwa hiyo kijana unayetazama, sio muda wa kukata tamaa. Enzi hizi tulizonazo sio nyakati za kukata tamaa. You have a dream, you have a goal, you should focus and fanya kila njia ili uweze kufanikiwa kufika pale ambapo umelenga kufika. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini na niongee na kwa wazazi. Mzazi, kama unajua kwamba mwanao anaweza akafanya 1 2 3, usiwe kikwazo kwake, mruhusu afanye 1 2 3 ambazo anaona kwamba yeye yuko vyema kuvifanya. And vitu hivyo ndo mtu anaweza sitegemee elimu, lakini kipaji ambacho anacho ndo kikamtoa. Unaona? Kwa hiyo mzazi, kuwa supportive kwa kijana, kuwa supportive kwa binti, and that's how life goes.
Asante sana.
Mpenzi, mimi nishazoea sana kuonekana nikiongea sana, hususan kwa vijana wenzangu, hata pia kwa wazazi. Mimi leo sina mengi ya kuongea juu ya hayo, lakini niseme nafunga ukurasa huu wa exclusive interview kutoka Uni Media TZ, na tumepokelewa vizuri sana sana sana, na tutashirikiana vyema. Msione hivi, mtatukuta kila siku katika maeneo haya kwa ajili ya kuchukua mbalimbali taarifa ama habari kuhusiana na wanafunzi wa chuo hiki. Mimi nafunga ukurasa na tutasema tukutane tena wakati mwingine. Asante.